Mauaji ya Kutisha ya 2001. Kitabu kimeandikwa na kuchapishwa na CUF, Chama cha Wananchi Zanzibar. Tabaruku. Tuna tabaruku kitabu hiki kwa wake walioachwa na marehemu, mayatima, walemavu na majeruhi, walionajisiwa, wakimbizi, waliodhalilishwa, walioburuzwa mahakamani, pamoja na wafiwa wote ambao bila shaka ni Watanzania wote. Tuliofiwa tuwe na subira na tumuombe Mwenyezi Mungu awalaze peponi wote waliotangulia. Amin. Dibaji ya waandishi. Mwanzo wa kuandika kitabu hiki cha kumbukumbu za mauaji hatukujua tuanzie wapi. Hii ni kwa sababu hata huko enzi ya siasa za ukoloni pia kulikuwa kukitokea rabsha, fujo na wakati mwingine mauaji. Hata hivyo, tulipoangalia huko tuliona mauaji yalikuwa yakichukua sura halisi ya mapambano ya kikabila ambayo iliziweka nchi zetu katika hali ya kitabaka. Katika fujo na mauaji ya wakati ule, dola ilikuwa na kazi moja tu, sio kuukinga upande mmoja na kuangamiza mwingine, bali ni kuwa msuluhishi baina ya makundi na hata kubuni njia bora za kuleta amani baada ya kusikiliza pande zilizozozana. Hapa tulipata funzo halisi la historia ya nchi yetu kuhusu migogoro ya kisiasa ambayo wengine wanajaribu kusema kwamba ni ya muda mrefu na inajirudia kama tabia ya mambo ya kihistoria. Funzo lenyewe ni kuwa kumbe misuguano ya kijamii enzi hizo ilikuwa ni jambo la kawaida, sio kwa Zanzibar tu, bali hata kwa nchi nyingine katika bara la Afrika na duniani kote. Ukweli unabakia kwamba katika mahusiano ya dola na pande zilizogombana, dola ilikuwa makini kuwa msuluhishi ili taathira ya mapambano isiendelee. Kwa hivyo tukapata majumuisho kwamba kwa kuwa mapambano katika siasa za leo si ya makundi miongoni mwa watu katika jamii, basi hayawezi kamwe kulinganishwa na yale ya enzi za kikoloni. Kwa maana hii ni dhahiri basi siasa za zamani si sababu nzito ya kuelezea mauaji ya Januari 26 na 27 mwaka 2001. Vile vile, kwa sababu hii ya dola ya zamani kuwa msuluhishi wa matukio mbalimbali, tulichukua muda tukaiangalia dola katika siasa za leo na kugundua kwamba sio tu kwamba dola ya leo inakuwa msuluhishi, lakini ndio mhusika mkuu wa kupanga na kuendesha vituko, fujo na hata mauaji katika jamii. Ndio maana pamoja na kwamba maandamano ya Januari 27, 2001 yalikusudiwa kuwa ya amani, lakini dola kwa kutumia vyombo vyake iliyasitisha kwa risasi za moto. Kuanzia hapo dola iliendesha mauaji, ingawa siku ya nyuma yake, yaani 26 Januari 2001, dola ilifanya mauaji hata bila ya kuwapo kwa maandamano. Kama tutakavyoona katika sehemu ya historia, Zanzibar ilikuwa ikipita katika vuguvugu la matukio ya vurugu za kisiasa na mara nyingine katika mapambano ya kijamii, lakini wakati haya yakitokea, mara zote dola iliingia kuzima kuliko kuendeleza. Baada ya uhuru na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, matukio mbalimbali ya mauaji yamekuwa yakikumba Tanzania kuliko hata ilivyokuwa katika siku za kupigania uhuru. Mwaka 1972 aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Bwana Ali Hassan Mwinyi alilazimika kujiuzulu wadhifa wake baada ya mauaji makubwa yaliyoendeshwa na polisi dhidi ya raia. Mauaji mengine ni yale ya Mwembe Chai ya mwaka 1998 pamoja na mauaji yaliyohusisha mahabusu wa gereza la Bulyanhulu ya mwaka 2002 kwa kutaja machache. Kwa upambanuzi huu tumegundua kwamba historia ya Zanzibar sio tu inapotoshwa na baadhi ya waandishi wa historia za kuunga, bali vile vile inatumiwa kuhalalisha maovu ya dola kwa jamii. Hili la mauaji ya Januari 26 na 27 lilifuatiwa na msururu wa matukio ya unyanyasaji, ubaguzi, ukandamizaji na mateso ya kila aina. Yote haya yakifanywa na dola, na imejidhihirisha kwamba mauaji ya mshamiri hasa baada ya kuja mfumo wa vyama vingi kuanzia mwaka 1992. Mfumo huu haukupokewa vibaya, bali uliletwa vibaya, kwani pamoja na kujigamba kwamba umekuja kwa ridhaa ya chama tawala, ilikuwa ni dola ya chama tawala iliyohakikisha kwamba upinzani hauji juu Tanzania, ila siku zote kuthibitisha ile dhihaka ya awali kwamba walioukubali ni asilimia ndogo. Kwa kupata mukhtasari huu, Ni dhahiri basi chimbuko na chanzo cha mauaji ya tarehe 26 na 27 Januari 2001 ni kutokana na dola ya Tanzania kuipiga teke demokrasia na kujizatiti kwa kuendesha vitendo vya kunyima uhuru na kutoheshimu haki za binadamu kinyume na katiba ya Tanzania. Hali hiyo ilipelekea chaguzi za vyama vingi za mwaka 1995 na 2000 kufanyika katika mazingira mabaya kwa kila hali. Kufurukuta kwa wananchi ukataa ubaya huu ndiko kuliko sababisha dola kufutuka, kuhamaki na kuvinjari kuua. Ndiyo maana hata Rais Mkapa akakiri kwamba Tanzania imeingia doa, kwani si jambo la kawaida kwa nchi kama Tanzania ambayo hapo nyuma iliwatumiwa Tanzania kusaidia ukombozi wa nchi nyingine kwa hali na mali, leo vyombo vyake vya dola vigeuke na kuanza kuwahujumu wananchi. Doa lilikuwa kubwa, kwani kwa mara ya kwanza Tanzania ilitoa wakimbizi wa kisiasa badala ya ile tabia iliyojengea ya kupokea kutoka nchi nyingine. Si hayo tu, doa lilikuwa kubwa zaidi pale majeshi yetu yalipoacha matumizi ya busara na nidhamu ya muda mrefu na badala yake yakatumbukia kufanya unyama, jinai na uhalifu wa kivita kwa raia wasio silaha kwa kuwararua kwa risasi wanaume huku akiwaingilia akina mama bila kisisi. Tulijiuliza mengi, iwapo majeshi yaliyofanya vile ni ya kutoka nchi gani na waliouliwa na kudhalilishwa kiasi kile ni raia wa nchi ipi? Basi hata jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa nini wauaji wapongezwe na huku familia za waliouliwa wakebehiwe na badala ya kufarijiwa? Si kebehi ya maneno tu ya viongozi wakuu wa nchi, bali hata ripoti ya tume ya Mbita iliyopewa jukumu la kuchunguza mauaji ilidhihaki. Lakini jiulize suala moja zaidi kabla ya kuendelea, ambalo ni iwapo tume ya Mbita ilichaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi yaliyofanya mauaji, nini ungetarajia kutoka katika ripoti ya tume hiyo? Tanzania tuelekea wapi? Kwa masuala haya, Watanzania wenyewe ndio wenye majibu. Yalipotokea mauaji haya, Tanzania haikuwa ikipigana vita. Ingawa hata kama tungekuwa katika vita, basi bado majeshi yetu sio tu yangepewa amri ya kuua, lakini baadaye jumuiya ya kimataifa ingestahiki kuyaweka katika makundi ya majeshi yaliyoendesha uhalifu wa kivita na kuyafikisha mahakamani kama vile inavyofanywa kwa majeshi ya Burundi. Hata hivyo, baada ya mauaji na uhalifu huu wa kutisha kumalizika, baadaye tulipata mwafaka. Utekelezaji wa mwafaka huo, hasa kwa mambo madogo ambayo yamo ndani ya uwezo wa rais wa Zanzibar, bado unasuasua. Suala sasa sio Watanzania tunaelekea wapi, suala ni je, Watanzania tunaelekezwa wapi? Ndio kweli tumeshaamua kuangalia mbele na kuacha tulikotoka. Ndio maana mwenyekiti wetu Profesa Lipumba akasema tunaweza kusamehe, lakini ili tusirejeshwe tena tulikotoka, basi tusiyasahau yaliyotokea tarehe 26 na 27 Januari mwaka 2001. Huku waandishi wa kitabu hiki wakiwatakia kheri wasomaji, pia wanachukua nafasi ya mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumudu kazi hii, pamoja na kuwapongeza wote waliochangia hoja na maarifa ili kazi hii ikamilike. Kwa niaba ya CUF, Chama cha Wananchi, waandishi wa kitabu, Julai mwaka 2003. Sura ya kwanza. Utangulizi. Utangulizi wetu unahusu mambo ya kihistoria kwa ufupi. Tunatanguliza historia kutokana na umuhimu wake wa kutukumbusha tunakotoka. Tanganyika na Zanzibar zina uhusiano wa muda mrefu kutokana na sababu za kijiografia. Ingawa kisiasa zinatofautiana, watu wa nchi hizi wamekuwa na mahusiano hata ya kuchanganya damu. Wakati Tanganyika ikiwa chini ya utawala wa Kijerumani, Zanzibar ilitawaliwa na tawala za kisultani za Oman na baadaye kuwa katika himaya ya Uingereza. Baada ya uhuru wa 1963 na baadaye mapinduzi ya 1964, Zanzibar ilifanya muungano na Tanganyika ambayo nayo ilikushapata uhuru wake tokea mwaka 1961. Madhumuni makubwa ya sehemu hii ya kihistoria ni kujikumbusha tutokako kisiasa na kiuchumi, ili historia ituongoze kufahamu leo tulipo katika uhusiano wa kisiasa na kiuchumi baada ya miaka 40 ya muungano wetu. Sehemu ya kwanza, Tanganyika na Zanzibar, historia fupi. Kihistoria, nchi za Tanganyika na Zanzibar zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu, hasa kutokana na ukaribu wake kijiografia. Ukaribu huu umewafanya watu wa nchi hizi, hasa katika sehemu za mwambao, kuwa na mashirikiano na mahusiano hata ya damu kwa karne nyingi, hata kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Hayo ni kwa mujibu wa Othman mwaka 1996. Wavumbuzi na wafanyabiashara wa kigeni hasa kutoka Uajemi walizitembelea sehemu za pwani ya Afrika Mashariki mnamo karne ya 7 AD na kupafanya Zanzibar kuwa kituo kikuu cha serikali za miji hiyo ya mwambao. Baadaye, mwanzoni mwa karne ya 18, watawala wa Kiarabu walianza kuja katika sehemu hizi za mwambao, ambapo pamoja na kuitawala Zanzibar pia waliifanya kuwa ni makao makuu ya tawala zao ambazo walizipanua kuelekea sehemu za bara. Vilevile, kwa mujibu wa Gray aliyeandika katika mwaka 1962, katika karne ya 19 wavumbuzi wa kizungu pamoja na wamishonari nao waliitumia Zanzibar kama kituo cha kujipenyeza katika bara la Afrika. Kisiasa, historia za Tanganyika na Zanzibar zinatofautiana. Kufuatia mkutano wa Berlin wa mwaka 1884 hadi 1885, Tanganyika ilianza kuwa chini ya utawala wa Kijerumani. Wakati huo tayari Zanzibar ilikuwa inatawaliwa na Sayyid Said bin Sultan, sultani wa Omani aliyehamisha makao makuu ya utawala wake kutoka Oman na kuanzisha utawala wa Albusaidi katika visiwa vya Zanzibar. Baada ya kumaliza utawala wa Sayyid Said, mtoto wake Said Ali bin Said alitawala. Wakati huo kulitokea mvutano wa mataifa ya Ulaya kuiwania Afrika Mashariki, na Said Ali aliruhusu Zanzibar kuwa chini ya himaya ya Uingereza kuanzia tarehe 4 Novemba 1890. Hali kadhalika, kufuatia kushindwa kwa Mjerumani katika vita vya kwanza vya dunia, Umoja wa Madola yani League of Nations uliagawa makoloni ya Mjerumani kwa nchi zilizomshinda. Kutokana na hali hii, nayo Tanganyika ikagawiwa na kuwa chini ya utawala wa Mwingereza kwa amri ya Umoja wa Madola na baadaye chini ya utaratibu wa udhamini wa Umoja wa Mataifa. Jambo la msingi la kuzingatia katika tawala zile za Mwingereza wa Tanganyika na Zanzibar ni kwamba licha ya nchi hizi kuwa chini ya mtawala mmoja, lakini utaratibu wa kiutawala wa kila nchi ulitofautiana. Gavana wa Kiingereza wa Tanganyika alikuwa anawajibika kwa wizara ya makoloni London, na kila baada ya muda serikali ya Uingereza ilitakiwa kuwasilisha taarifa Umoja wa Madola na baadaye Umoja wa Mataifa. Kwa Zanzibar, pamoja na kwamba mtawala wa Kiingereza aliwajibika moja kwa moja kwa waziri wa makoloni mjini London, hata hivyo, katika maamuzi yake ilimbidi kutilia maanani hisia za sultani wa Zanzibar. Aina hii ya uwili wa kiutawala, hata hivyo, haikumaanisha kwamba Zanzibar ilikuwa ikitawaliwa na nchi mbili, yani Oman na Uingereza. Sharif na Ferguson wakiandika katika kitabu chao mwaka 1991 wanaeleza kwamba mtawala hasa alikuwa ni Mwingereza. Kwa mujibu wa historia, jumuiya ya African Association iliundwa Tanganyika katika mwaka 1929 na kufungua tawi lake Zanzibar mwaka 1934. Kwa sababu hii, wengi wa wafuasi wake hapa walikuwa Wazanzibari waliokuwa na asili ya Tanganyika. Madhumuni makuu ya chama hiki yalikuwa ya kijamii, hasa kwa Waafrika wa Dar es Salaam na sehemu nyingine za mjini. Kwa Zanzibar, pamoja na jumuiya hii ya Waafrika, pia kulikuwa jumuiya nyingine za makabila mbalimbali. Hizi ni pamoja na jumuiya ya Wahindi, chama cha Washihiri, chama cha Wangazija, chama cha Washirazi na chama cha Waarabu, Arab Association. Ingawa jumuiya hizi zilianzishwa kwa madhumuni ya kijamii, lakini katikati ya miaka 1940 kulianza kujitokeza kwa madai mbalimbali ya haki za kijamii kutoka kwa watawala, na hii kuonesha kuwa wakati huo jumuiya hizi zilianza kuonesha hisia za kiitikadi. Ifahamike vile vile kwamba kabla ya kuanzisha vyama hivi vya wananchi, kulikuwa pia na vyama vidogo vidogo vilivyokuwa na mwelekeo wa kisiasa na kutetea maslahi ya wafanyakazi. Kwa mfano, katika mwaka 1922 chama cha Tanganyika Territory Civil Servants Association kilianzishwa. Kwa Zanzibar, sheria ya kuhalalisha vyama vya wafanyakazi ilipitishwa mwaka 1931. Wafanyakazi wa bandari ya Dar es Salaam waligoma katika mwaka 1947 na kufuatiwa na bandari ya Zanzibar katika mwaka 1948. Vuguvugu la kudai uhuru katika nchi za bara la Afrika pia liliikumba Afrika ya Mashariki, ambapo hadi kufikia katikati ya miaka ya 950 vyama vya kisiasa vilianza kuanzishwa kwa madhumuni hayo. Chama cha Tanganyika National African Union, yani TANU, kilianzishwa Tanganyika mnamo tarehe 7 Julai mwaka 1954, mwenyekiti wake akiwa Mwalimu Nyerere. Pamoja na chama hiki pia kulikuwa na vingine kama vile United Tanganyika Party UTP na African National Congress ANC. Vile vile baada ya uhuru, kati ya mwaka 1962 na 1963 vyama vya People's Convention Party PCM, African Independence Movement AIM na People's Democratic Party PDP viliundwa nchini Tanganyika. Kwa Zanzibar, chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP au kwa kifupi Hizbu kilianzishwa Disemba 1955 chini ya rais wake Sheikh Ali Muhsin. Nazo jumuiya za African Association na Shirazi Association ziliungana na kuzaa chama cha Afro Shirazi Party ASP tarehe 5 Februari mwaka 1957. Mnamo Machi 1960 chama cha Zanzibar and Pemba People's Party ZPPP chini ya Sheikh Mohamed Shamte nacho kiliundwa kufuatia mgawiko katika ASP. Vile vile chama chingine kilichoundwa ni Umma Party katikati ya mwaka 1963 chini ya uwenyekiti wake Sheikh Abdurrahman Babu kufuatia kumeguka kutoka ZNP. Pia kulikuwa na Muslim Association ambayo iliwahi kushiriki katika uchaguzi wa mwanzo wa Zanzibar 1957 na kunyakua kiti kimoja kati ya viti sita vilivyovigombaniwa. Katika jitihada za kudai uhuru, vyama vya kisiasa katika bara la Afrika vilikuwa na mkakati wa pamoja wa kuunganisha nguvu za vyama vya kupigania uhuru katika kila nchi. Haja hii ya kuendeleza mapambano ya pamoja ya madai ya uhuru ilipelekea kufanyika mkutano wa Septemba 1958 huko Mwanza ulioitishwa na TANU kwa vyama vya kupigania uhuru wa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Vyama vya ZNP na SP vilihudhuria mkutano huo ambao ulijadili kuunda chombo kimoja, PAFMECA, Pan African Freedom Movement for Eastern and Central Africa, yaani umoja wa kupigania uhuru wa Afrika Mashariki na Kati, uliundwa katika mkutano huo. Baadaye vyama vya kusini mwa Afrika viliongezeka na umoja huo ukaitwa PAFMECSA, Pan African Freedom Movement for Eastern, Central and Southern Africa. Mkutano mwingine wenye madhumuni kama hayo ulifanyika Accra, Ghana, Disemba 1958 chini ya wenyekiti wa Kwame Nkrumah wa chama cha Convention People's Party. Kushiriki kwa vyama vya ASP na ZNP kwa pamoja kulidhihirisha kwamba vyama hivyo vilikuwa na lengo moja tu la kupigania uhuru wa Zanzibar, hata kama vilitofautiana kwa sera na mikakati. Hata Mwalimu Nyerere wakati huo alikubali kwamba lengo la vyama hivyo lilikuwa ni kutafuta uhuru wa Zanzibar. Kukubali kushiriki kwa pamoja kunaonyesha namna kulivyokuwa na mashirikiano ya aina fulani kwa makundi na vyama vya siasa vya Zanzibar, japo sera za vyama hivyo zilitofautiana. Hata hivyo, chingine kilichojidhihirisha ni kwamba mashirikiano ya vyama vya Kizanzibari yalififia kwa kadiri chama cha TANU kilivyojikwenkweneza na kuunga mkono upande mmoja, huku kikiuhujumu upande mwingine. Hapa ndipo palipoanzishwa mtafaruku na kutoelewana kwa Wazanzibari. Kwa hivyo hatua zilizofuata za kuzidisha kujipenyeza kwa vyombo na taasisi za Tanganyika katika Zanzibar zilizidi kuvichafua visiwa hivyo na kuvirudisha nyuma badala ya kuvijenga, hata baada ya miaka 40 ya muungano uliotandikwa kuhalalisha yote yatendayo na CCM ilivyoviua TANU na SP. Bila shaka nguvu za umoja zilizoleta uhuru sasa zinatumika kuimaliza Zanzibar kisiasa, kiutamaduni na kiuchumi, ingawa gharama ya kazi hii ni kukirudisha nyuma Tanzania kwa kila hali. Sehemu ya pili, uhuru. Kwa nchi za Afrika Mashariki, kusini na kati mwa Afrika, Tanganyika ndiyo ya kwanza kupata uhuru. Tanganyika ilipata uhuru wake tarehe 9 Disemba 1961. Baada ya uhuru, Tanganyika ilifanya jitihada za kusaidia kupatikana uhuru kwa nchi nyingine. Kwa mfano, ilikubali ardhi yake kutumika katika kufungua kambi za kufundishia silaha wanachama wa vyama vya kupigania uhuru wa Afrika. Vilevile ilifungua mipaka kwa wakimbizi wa nchi nyingine ambao walikimbia mateso katika nchi zao. Iliruhusu pia vyama vya nchi nyingine kufungua ofisi zao ili viweze kurahisisha mawasiliano na nchi nyingine pamoja na jumuiya za kimataifa. Pia ilitoa misaada ya kisiasa na hata kidiplomasia kwa vyama hivi vya kupigania uhuru. Kwa ari yake hii ya kiukombozi, ndio maana Tanganyika ikapewa heshima ya kuwa makao makuu ya Kamati ya Ukombozi ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika mwaka 1963. Kazi ya kamati hiyo ilikuwa ni kuratibu misaada kutoka Afrika na ulimwenguni kote kwa vyama vya kisiasa vilivyopambana na ukoloni, ukabila, ubaguzi wa rangi na ubwana wa wahamiaji wa kizungu katika bara la Afrika. Kwa uzoefu wa Tanganyika katika mambo ya kisiasa na kidiplomasia, hakuna ambaye angetarajia kuwa leo ingeweza kushindwa kuwa na muungano usioisha migogoro ya kisiasa na nchi ndogo kama Zanzibar. Aidha, haingetarajiwa pia kuwa uzoefu na nidhamu ya muda mrefu ya majeshi yetu ya ulinzi na usalama wa nchi na raia ingechafuka kwa kukubali kutumika vibaya kiasi cha kuitia nchi yetu katika aibu kama ya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia ya tarehe 26 na 27 Januari 2001.
Baada ya uhuru wa Tanganyika kulikuwa na mtihani wa chama cha TANU ambacho ndicho kilichokuwa kikiendesha serikali. Mtihani huu ulihusu nafasi ya chama hicho mbele ya vyama vya ukombozi vya Zanzibar. Kama tulivyosema awali, Zanzibar ilikuwa na vyama vya ZNP na ASP ambavyo vyote vilikuwa na msimamo wa kupinga utawala wa kikoloni. Kwa ASP msimamo wa TANU ulikuwa wazi, lakini kwa ZNP kulikuwa na mushkil. Othmani anaandika katika kitabu chake mwaka 1996 ukurasa wa 7 kwamba ZNP kilipinga ubaguzi wa kikabila waziwazi katika sera na programu zake. Hata hivyo, ilionekana kuwa pamoja na Tanganyika kuwa kinara wa kupinga ubaguzi wa rangi kwa nchi yake na nchi nyingine za Afrika, pamoja na kuunganisha vyama vya kupigania uhuru katika nchi hizo, haikuweza kufanya hayo kwa Zanzibar. TANU iliamua kukiunga mkono ASP moja kwa moja na kuiwasha mkono ZNP, hali iliyobakisha Zanzibar ikigawika kiitikadi pande mbili sawa sawa, kama wafuasi wa vyama hivyo walivyo wakijitokeza kutoa maoni ya kuunga mkono vyama vyao. TANU iliisaidia ASP katika mambo kadhaa kwa hali na mali. Kwa mfano, viongozi wa ASP walikuwa wakitayarishiwa hati za kusafiria pamoja na kupitia Tanganyika. Watoto wa viongozi wa ASP waliweza kupatiwa nafasi za masomo kupitia Tanganyika. Wakati wa chaguzi za Zanzibar, wanasiasa mashuhuri wa TANU hasa Bibi Titi Mohamed na Ali Mwinyi Tambwe walikuwa wakipelekwa Zanzibar kupigia ASP kampeni. Uamuzi wa TANU kukiunga mkono chama cha ASP ulizua mzozo katika siasa za Zanzibar. ASP ikiituhumu ZNP kuwa kisingeliangalia maslahi ya Afrika na kingerejesha utumwa pindipo kingekuwa katika madaraka. Kwa upande wa ZNP ilikituhumu chama cha ASP kwamba kingeiuza Zanzibar kwa Tanganyika kama kingeshika madaraka baada ya uhuru. Hali hii ndiyo iliyobakia katika historia hadi leo. Hatutofautiana na wanahistoria kwa hayo, lakini tunatofautiana kwa wao kukubali sehemu ya historia na kuacha nyingine iliyo muhimu kufahamisha matatizo yetu ya kisiasa. Ukweli kwamba kilicholeta mtafaruku na mapambano Zanzibar ni kujipenyeza kwa taasisi za bara na kuegemea kwa tabaka moja hautakiwi na wanahistoria wetu. Kujizatiti kwa kila kundi katika visiwa vya Zanzibar hasa kunatoa uhalali kwa vyombo vya muungano kuendelea kusaidia upande mmoja kwa kuhujumu na hata kufanya mauaji kwa upande mwingine. Huku hili likitokea, matatizo yanaongezeka na Zanzibar inamalizika, ikimaanisha kumbe CCM haipendi mtu Zanzibar, bali na lengo la muda mrefu la kuwagombanisha Wazanzibari wavichukue visiwa chini ya himaya yao baada ya kuwa chini ya himaya ya Kiingereza kwa dahari. Uhuru wa Zanzibar. Kwa Zanzibar, njia ya kuelekea kwenye uhuru ilikuwa na misukosuko mingi kuliko Tanganyika. Wakati chama cha TANU kikiungwa mkono na wafuasi wengi sana Tanganyika, kwa Zanzibar vyama viwili vikuu vya siasa vya ZNP na ASP vilikuwa na nguvu sawa. Katika safari ya kuelekea uhuru palifanyika chaguzi nne. Wa kwanza ni ule wa mwaka 1957 ambapo ASP ilishinda viti vitano kati ya sita vilivyogombaniwa. Kiti kimoja kilichukuliwa na Muslim Association iliyojizatiti katika mji mkongwe wa Zanzibar. Huu ni uchaguzi wa kwanza kwa Afrika Mashariki uliokusudiwa kutoa uhuru. Baada ya ushindi huu kwa ASP na hatimaye kunyimwa nafasi ya kutawala, chama hicho kilianza kumeguka kwa baadhi ya viongozi ukiacha na kuunda chama cha ZPPP chini ya wenyekiti wa Sheikh Mohamed Shamte. Kufuatia kuundwa kwa ZPPP, chaguzi zote zilizofuatia chama hicho kilikuwa na mashirikiano na ZNP. Uchaguzi wa pili ulikuwa Januari 1961. Matokeo yake ni kuwa muungano wa ZNP ZPPP ulipata viti 12, ZNP viti 9 na ZPPP viti 3 katika baraza la kutunga sheria Majlis Tashrii. Hata hivyo, kiti kimoja kilikataa kuunga mkono umoja huo na hivyo kubakia na viti 11. Kwa kuwa SP ilishinda viti 10, kwa hivyo ilijikuta ikiwa na viti 11 kama muungano wa ZNP ZPPP kufuatia kiti kimoja ZPPP kukiunga mkono SP. Kwa hali hii hapakuweza kupatikana ridhaa ya kuunda serikali, na hivyo uchaguzi mwingine wa tatu ukapangwa kufanyika Juni 1961 ambao baada ya kumalizika palitokea fujo na baadaye umwagikaji wa damu uliowacha watu 68 wafu na mamia wakiwa majeruhi. Kati ya watu 68 waliokufa, 65 walikuwa ni Waarabu na watatu wa Afrika. Matokeo ya uchaguzi huo wa Juni 1961 ni kwamba ASP ilipata viti 10, ZNP viti 10 na ZPPP viti 3. Kwa hivyo umoja wa ZNP ZPPP ndio uliokuwa na wingi wa viti 13 kwa 10 vya ASP na hivyo kupewa uwezo wa kisheria wa kuunda serikali ya pamoja na Sheikh Mohamed Shamte wa ZPPP kuwa waziri mkuu. Baada ya uchaguzi wa 961 Juni, serikali ya muungano wa ZNP ZPPP ilidumu kwa miaka miwili kabla ya uchaguzi mwingine ambao ndio ulikuwa uwe wa mwisho kabla ya kutolewa uhuru kamili. Kwa hivyo kipindi cha kuanzia Juni 961 hadi Julai 963 kilikuwa kipindi muhimu, kwani kipindi cha mazungumzo ya katiba mpya ya Zanzibar baada ya uhuru. Mkutano wa kwanza wa kujadili katiba ulifanyika London mwaka 1962 na vyama vya kupigania uhuru vilishiriki. Ujumbe wa ZNP ZPPP uliwakilishwa na Sheikh Ali Muhsin na Sheikh Mohamed Shamte, wakati ule wa ASP uliongozwa na Mzee Karume na Othman Sharif. Huko Lancaster House mazungumzo yalifanywa bila ya pande hizo kukubaliana juu ya mwelekeo wa katiba mpya. Kilifika kipindi cha uchaguzi wa mwisho wa kuelekea uhuru ulifanyika Julai 1963 na uchaguzi ukafanywa. Matokeo ya uchaguzi huo ni kwamba ASP ilipata viti 13, Unguja 11 na Pemba 2. ZNP ilipata viti 12, Unguja 6 na Pemba 6, na ZPPP ilipata viti 6, vyote kutoka Pemba. Kwa hivyo muungano wa ZNP ZPPP ndio uliokuwa na viti 18 dhidi ya 13 vya ASP, na hivyo muungano huo ulipewa uwezo wa kuunda serikali sasa ya kukabidhiwa uhuru. Ikumbukwe tu kwamba kabla ya uhuru kamili, kwanza Zanzibar ilipata madaraka ya ndani tarehe 24 Januari mwaka 1963. Kwa hivyo uhuru wa Zanzibar ulipatikana rasmi tarehe 10 Disemba 1963 na Sheikh Mohamed Shamte Hamad akawa waziri mkuu. Kutokana na mizozo ya kisiasa baina ya vyama kufuatia uamuzi wa TANU kuiunga mkono ASP, haikuwa jambo la kushangaza kwa uhuru huu TANU na ASP kuuita uhuru bandia. Upewe jina lolote lile, lakini inabakia katika historia ya Zanzibar kwamba tarehe hiyo ndiyo ya uhuru wa Zanzibar. Sehemu ya tatu: Mapinduzi ya Zanzibar. Mapambano ya kikabila na athari zake za utabaka. Wakati mazungumzo ya uhuru yanaendelea, fikra za kimapinduzi pia zilikushajengeka miongoni mwa viongozi na wafuasi wa ASP. Chama hiki kilipata furaha zaidi ya moyo pale baada ya Sheikh Abdurrahman Babu aliyekuwa katibu mkuu wa ZNP kuihama Hizbu na kuanzisha Umma Party mwanzoni mwa mwaka 1963. Kwa fikra za kisoshalisti na kimapinduzi, Babu alipokelewa haidhuru shingo begani baada ya kujitambulisha kwa Mzee Karume. Baadhi ya waandishi wanatoa maoni kuwa inashangaza namna ambavyo mapinduzi yalikuja ghafla, kinyume na matarajio ya wengi. James Cameron akiandika kutoka Zanzibar mwaka 1960 alisema, na hapa namnukuu: "Hivi sasa kisiwa hiki kilichodorora hakitaweza kusaidia vya kutosha jitihada zetu za kuendeleza mapinduzi ya Afrika." Mwisho wa kumnukuu. Maneno haya hayakudumu sana, kwani miaka minne tu baadaye mapinduzi yalifanyika. Hata hivyo, pamoja na maoni haya, upo ushahidi kwamba mapinduzi ya Zanzibar yalipangwa muda mrefu kabla ya kufanyika kwake. Okello anaeleza, na hapa namnukuu: "I gave much thought to the political problems of the black Africans of Zanzibar, and by the end of 1962 I had decided that revolution was the only solution." Maana yake ni kwamba nilizingatia sana matatizo ya kisiasa yanayokumba Waafrika weusi wa Zanzibar, na mwisho wa mwaka 1962 nilikwisha amua kwamba mapinduzi ndiyo dawa ya mwisho. Mwisho wa kumnukuu. Zanzibar kabla ya mapinduzi ilikuwa na mgawiko wa wazi wa makabila uliosababisha matabaka. Kwa mujibu wa Lenin, mapambano yoyote ni mapambano ya kitabaka. Ni dhahiri basi, pamoja na kuwa mapinduzi yalikuwa ni mapambano ya kikabila yaliyodhamiriwa kuondosha ukabila, kwa kweli hasa mapinduzi yaliondoa aina moja ya utabaka na kuanzisha aina nyingine. Mfumo mpya wa siasa. Baada ya kuundwa serikali ya jamhuri iliyotokana na mapinduzi ya 1964, kulitokea mabadiliko mengi na ya ghafla. Inasemekana kwamba ukiacha nchi ya Guinea chini ya Ahmed Sekou Toure, hakuna nchi iliyobadilika kwa haraka sana katika Afrika Kusini ya Sahara kama Zanzibar baada ya mapinduzi. Badiliko la kwanza lilikuwa ni kufuta katiba ya uhuru ya mwaka 1963 na kutangaza katiba ya kisheria ambayo ilijenga serikali ya kikatiba na utawala wa sheria. Madaraka ya kutunga sheria na sheria za kikatiba, sheria kuu za Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, yakawa chini ya Baraza la Mapinduzi. Japokuwa mara tu baada ya mapinduzi, serikali iliahidi kuitisha mkutano wa kikatiba baada ya mwaka mmoja, yani Januari 11, 1965, ili kuithibitisha katiba. Hilo katu halikufanyika. Na kwa hivyo, kwa mara ya kwanza Zanzibar ilipata katiba yake baada ya miaka 15 mnamo mwaka 1979. Pamoja na hili la katiba, mara tu baada ya mapinduzi, Rais wa Zanzibar marehemu Karume alitangaza kwamba uchaguzi wa kwanza ungelifanyika baada ya miaka 60. Badiliko jingine kubwa la wakati ule ni kule kuufuta mfumo wa vyama vingi vya siasa na kuanzisha mwingine wa chama kimoja, na papo hapo kuingia katika muungano na Tanganyika. Sehemu ya 4: Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, chanzo na sababu. Tanganyika na Zanzibar ziliungana tarehe 26 Aprili 1964, miezi mitatu tu baada ya mapinduzi ya Zanzibar. Ingawa fikra za muungano zilikuwepo miongoni mwa vyama vya ukombozi barani Afrika hata kabla ya uhuru, lakini kwa Zanzibar muungano uliharakishwa na hofu zile zile za msuguano wa kitabaka kama za kabla ya mapinduzi. Hiyo ilikuwa ni sababu ya ndani, ndiyo maana ikachukua siku 4 tu baina ya tarehe 22 hadi 26 Aprili tokea mazungumzo ya kufanya muungano kuanza na kumalizika. Jumbe akiwa katibu wa mipango wa ASP na mjumbe wa Baraza la Mapinduzi anasimulia kwamba alikuwa Pemba na hakuwa na tetesi juu ya jambo hilo hadi aliporudi tarehe 26 Aprili 1964 na kuarifiwa na mzee Karume kwamba Zanzibar imeungana na Tanganyika. Baada ya kupewa habari hii, yeye alijibu vyema, umoja ni nguvu. Kwa upande wa nje pia, baadhi ya mataifa makubwa ya magharibi yalikuwa na hofu. Yalikuwa na hofu juu ya Zanzibar kugeuzwa Cuba ya Afrika. Abdurrahman Babu ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania mara tu baada ya muungano, alikuwa ni mwanamapinduzi aliyekuwa na fikra za kikomunisti. Hili lilitia hofu Marekani ambayo ilihisi Zanzibar ingeweza kuwa Cuba ya Afrika. Maoni mengi yanaonyesha kwamba ijapokuwa Karume alikuwa na pupa kuingia katika muungano kwa sababu za kiusalama, lakini kilichochangia zaidi ni nguvu za Washington. Sharif anathibitisha kwamba katika simu ya maandishi kwa balozi wa Marekani katika Afrika Mashariki ya Machi 3, 1964, katibu wa Marekani wakati ule Dean Rusk alipendekeza, na hapa anamnukuu: "Would it be useful to raise with Nyerere, despite his previous objection, the idea of a Zanzibar Tanganyika Federation as a possible way to strengthening Karume and reducing Babu's influence?" Maana yake ni kwamba pamoja na kukataa kwa Nyerere juu ya wazo la shirikisho la Tanganyika na Zanzibar, ingekuwa vyema kusisitiza ili kumpa nguvu Karume apunguze athari za mawazo ya Babu. Mwisho wa kunukuu. Makubaliano ya Muungano. Katika mkataba wa muungano, mambo tuliyotakiwa kukubaliana nayo hasa ni 11. Kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria, haya ndiyo yanayotufunga katika muungano. Mambo hayo ni katiba na serikali ya muungano, mambo ya nje, ulinzi na usalama, polisi, kutangaza hali ya hatari, uraia, uhamiaji, biashara ya nje na mikopo ya kigeni, utumishi katika vyombo vya muungano, ushuru wa forodha, kodi za mapato na kodi za mashirika, bandari, anga, posta na simu. Muungano huu si wa kihistoria tu, lakini pia ni maalum. Nchi kama Tanganyika yenye watu wapatao milioni 30 kung'ang'ania muungano na Zanzibar yenye watu wasiozidi milioni 1 ni jambo maalum na pengine lenye unyeti wake, hasa kwa vile halikujaribiwa na nchi nyingi za Afrika, licha ya kuwa na fikra za muungano ndizo zilizokuwa msimamo wa nchi hizo wakati wa kupigania uhuru. Aidha, umaalumu wa muungano wetu unazidishwa na ukweli kwamba pia umeweza kudumu japo bila ya kuimarika katika misukosuko mizito ya migogoro. Kero za muungano ndilo jina lililopendwa na baadhi ya Watanzania, ingawa kukosa nia njema ya kuziondosha kero hizo hata haionyeshi kwamba zinawakera viongozi kuliko raia. Moja kati ya kasoro kubwa ni kule kuongezwa kwa vipengele ambavyo hapo awali havikuwa katika orodha ya mambo ya muungano. Hadi sasa, badala ya mambo 11 ya awali yaliyokubaliwa katika mkataba wa muungano, yameongezwa tena mambo mengine 11 ambayo ni leseni za viwanda na takwimu, elimu ya juu, gesi na utafutaji wa mafuta, baraza la mitihani, usafiri wa anga, utafiti, utabiri wa hali ya hewa, takwimu, mahakama ya rufaa, usajili wa vyama vya siasa. Kabla ya Jamhuri ya Tanzania ambayo yenyewe ni sehemu moja kati ya 11, leo ndiyo imegeuzwa kuwa na mamlaka ya kubeba mambo mengine. Ajenda ya uhalali wa muungano wetu huwa si jambo linalosahaulika kwa baadhi ya Wazanzibari, lakini hoja sio tu uhalali wa namna muungano ulivyozaliwa, bali pia ni namna ya ulivyokuzwa. Kuna maoni kwamba ridhaa ilihitajika katika kila hatua ya kudumisha na kuimarisha. Sasa suala si ridhaa tu kwa mambo ya muungano, lakini imeongezeka haja ya kuwa pia na tathmini ya namna muungano unavyosaidia maendeleo ya watu wake. Wanafalsafa dunia nzima husisitiza juu ya haja ya kuwa na mapitio ya utekelezaji wa mipango na sera zao, na hata wale wa Tanzania walikubali hili, lakini si kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hivyo basi, huku muungano ukizidishwa kasi na upande mmoja wenye nguvu, majibizano ambayo hayajesha kati ya jamii inayodhulumiwa na muungano ni yale pia yanayohusu sura au muundo wa muungano wetu. Wakati wa kuchafuka ile iliyoitwa hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar baina ya 1983 hadi 84, malumbano juu ya muundo wa muungano yalivurugwa kwa jibu la kihesabu pale Mwalimu aliposomesha kwamba moja ukijumlisha na moja ni sawasawa na mbili na sio tatu. Mwalimu akimaanisha kwamba Tanganyika ni moja na Zanzibar ni moja, na kwa hivyo ukijumlisha moja na moja unapata mbili. Mwalimu alisahau kwamba vile vile moja kwa hali yoyote ni sawasawa na moja, lakini Tanganyika kwa hali yoyote si sawasawa na Zanzibar. Kwa hivyo kama Mwalimu alikusudia Tanganyika ni moja, basi alisahau kwamba Zanzibar lazima itakuwa ni moja gawa kwa milioni 1. Ama kama alikusudia Zanzibar ndiyo moja, basi pia alisahau kwamba Tanganyika lazima itakuwa ni moja zidisha milioni 1. Hata hivyo, kwa upande mwingine, katika maajabu ya hesabu za Mwalimu ni kuwa zilipojumlishwa Tanganyika na Zanzibar, Zanzibar inabakia bila kubadilika, lakini Tanganyika inabadilika jina na kuwa Tanzania. Ni vyema wale wababaishaji wa siasa kama Mwalimu wafahamu kwamba iwapo moja na moja ni mbili, basi zitabakia mbili iwapo utazijumuisha au la. Kwa nini Watanganyika na Wazanzibari wajitafutie matatizo kwa kujumlisha moja na moja wakati jibu ni mbili hata bila ya kujumlisha? Wazanzibari wanachojaribu kusisitiza ni kwamba kwa vile ndani ya hesabu ya Mwalimu Zanzibar haionekani kuathiriwa kwa maajabu haya ya kihesabu, bila shaka iwapo Tanganyika ni sawa na Zanzibar kama ilivyo moja na moja, basi nayo Tanganyika isingeathirika na kubadilika iwapo haikutumia maajabu haya kupora au kumega mamlaka ya Zanzibar na kuwa Tanzania. Ama kweli kilinge ikifichuka, inayobaki ni dhuluma tupu. Hii ndiyo maana kila Tanzania ilifukuzia katika dunia inalifukuzia na kuinufaisha Tanganyika bila ya kufikiria Zanzibar, huku ikisahau kuwa nguvu hizi za Tanzania kufanya inavyotaka katika dunia hazikupatikana kama si kuingiza maajabu haya kihesabu katika siasa. Sio tu kwamba Zanzibar hainufaiki, lakini inadamirika kwa maajabu ya kihesabu, kwani kwa kukosa mamlaka haiwezi kuvuka bahari wala anga. Kwa vile maajabu haya ya kihesabu hayawezi kuzidi na kuwa miujiza, itakuwaje sasa moja na moja ielekee kuwa moja moja, kama vile ambavyo haiwezi kuwa tatu kama sera ya CCM ya serikali mbili kuelekea moja inavyoelezwa? Haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo yameiburuza Tanzania kwa muda mrefu sana, na haionekani kwamba hata walioungana walikuwa wakitambuana kwa hili, au ndiyo maana kuna kauli nyingi zinazopingana kuhusu sura ya muungano. Kwa mfano, Msekwa anasema wengine wanaofananisha muungano huo na uhusiano kati ya Uingereza na Ireland ya Kaskazini. Hata hivyo, Frank Kaluchi akitoa taarifa yake kutoka Zanzibar siku ya pili tu ya muungano alisema kwamba Karume bado anaamini kwamba alichokubali ni shirikisho kati ya nchi mbili zilizo huru na sio muungano kamili kama ilivyo katika makubaliano ya hivi sasa. Muungano umesimamishwa juu ya makubaliano ya mambo 11 tu yaliyomo ndani ya mkataba wa muungano. Makubaliano ya muungano ndiyo sheria mama ya Jamhuri ya Muungano, na katiba zote za Tanzania na Zanzibar na sheria nyingine zote zitokana na sheria hiyo mama iliyozipa sheria hizo uhalali. Kama sheria mama yoyote ile, hakuna sheria nyingine au sheria inayotokana na katiba inaweza kupingana na makubaliano hayo. Kuna tume nyingi zimeundwa na rais aliyepita na huyo wa sasa kushughulikia matatizo ya muungano, lakini hazina jibu kwa sababu ya hila ya kihesabu ya Mwalimu ambayo wanafalsafa wa Tanzania wanaipa nguvu kuliko kukabili ukweli na kuondosha matatizo ya muungano. Hatua yoyote ambayo Tanzania inahisi inapiga kujiimarisha katika utandawazi wa kikanda na wa kimataifa inafanya kwa haraka zaidi ili kulififiliza suala la muungano wetu. Hata hivyo, kila wakati katika maisha Tanzania itajikuta hatua moja nyuma ya wengine kwa kulazimika kulishughulikia kwanza suala la muungano. Matatizo ya muungano. Muungano hata kama umekuja kwa hofu ambazo kwa sasa hazipo tena, lakini kuwa nao ni suala zuri kwa sasa ambapo dunia yote inakaribiana na kuwa kisiwa. Kwa hivyo hoja yetu siyo kuendelea na muungano au la. Swali lisilotaka kujibiwa ni namna ya kuuendeleza na kuimarisha muungano wenyewe ili uwe wa manufaa kwa pande zote zilizoungana. Kwa ujumla, kumekuwa na kilio cha Zanzibar juu ya aina au muundo wa muungano, yani structure, namna unavyoendeshwa, yani modus operandi, na fursa za kuweza kujadiliwa ili kuboresha, yani modus vivendi. Kukosekana kwa uwezo wa wananchi wa kuangalia upya viungo hivyo vitatu muhimu kunaufanya muungano wetu kufifia zaidi na kuzidi kuibua matatizo siku hadi siku. Pamoja na kwamba kuliundwa tume ya Jaji Nyalali na kupendekeza mfumo wa serikali tatu ili kuupunguzia matatizo muungano wetu, lakini hili lilikataliwa na CCM pamoja na serikali zake. Lengo kuu na la muda mrefu kwa CCM ni kuwa na muungano wa serikali moja kama anavyoeleza ripoti ya Shelukindo juu ya kero za muungano. Hili lilithibitishwa katika halmashauri kuu ya CCM katika kikao chake cha mwezi wa Agosti mwaka 1994 mjini Dodoma. Hili licha ya kwamba ni sawa na kuimeza Zanzibar hasa kutokana na udogo wake, hata hivyo haikuwa azma ya muungano wakati wa kutiliana saini. Kwa maneno ya Jumbe tena, dhana ya muungano wa shirikisho inathibitishwa zaidi na makala ambayo ilichapishwa na gazeti moja la Observer la Uingereza hapo Aprili 20 mwaka 1964, karibu miaka minne tokea muungano wa Tanzania kuasisiwa, pale ambapo Rais Nyerere alisema, na hapa ananukuliwa, iwapo umma wa Zanzibar bila ya ushawishi kutoka nje na kwa sababu za wenyewe wataona kuwa muungano na hasara kwa uhai wao, sitowapiga mabomu kuwalazimisha. Muungano utakuwa hauna tena sababu ya kuendelea kuwapo iwapo washiriki wake wataamua kuukana. Mwisho wa kunukuu. Bila shaka maneno haya ni aina ya kura ya maoni ambayo kazi yake ni kutathmini na kuthibitisha jambo, hasa tukio la kihistoria kama muungano. Mwalimu Nyerere alisahau alichosema na kuandika wakati huo, kwani yeye ndiye tena aliyesema kuhoji muungano ni dhambi. Nguvu za kuulinda muungano kwa hali yoyote haikuelekezwa kwenye katiba, badala yake imeelekezwa kwenye matumizi ya vyombo vya ukandamizaji vya dola. Vyombo hivi havitatui ila kuzidisha matatizo. Kwa mfano, katika kamati ya Jaji Kisanga iliyoundwa na Rais Mkapa Julai 1998 kupata mapendekezo ya wananchi ya mabadiliko ya katiba ya muungano wa mwaka 1977, udhaifu wa uendeshaji wa muungano ulijitokeza wazi. Serikali ilianza na maoni yake katika white paper, na baada ya kamati kupata mapendekezo ya wananchi, mswada wa marekebisho ya katiba ulipelekwa katika bunge la Tanzania. Hata hivyo, kwa kuwa hili ni suala la muungano, lingehitaji kuungwa mkono kwa theluthi mbili ya wabunge wa bara na theluthi mbili za wabunge wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba kifungu cha 98(1)(b). Kwa kuwa bunge la Tanzania lilikuwa na wajumbe wa upinzani CUF wa kutosha kutoka Zanzibar, hali hii ilionekana wazi kwamba ile tabia ya kupata theluthi mbili kutoka Zanzibar ili kujaza mambo ya muungano kwa mara hii isingefanya kazi bila wapinzani kuunga mkono. Ili Wazanzibari waendelee kuburuzwa, Spika wa Bunge Mheshimiwa Pius Msekwa aliamuru kuvunjwa katiba bila ya aibu pale alipoamua kutumia kifungu cha 98(1)(a) ambacho kinatoa maamuzi kwa theluthi mbili za wabunge wote. Hata baada ya serikali kutupilia mbali maoni ya Jaji Nyalali, iliamua kutumia mamilioni mengine ya pesa na kuunda kamati ya Shelukindo katika mwaka 1994 ili kufanya uchambuzi wa hizo zinazoitwa kero za muungano. Licha ya kwamba yaliyotafitiwa yamebaki kuwa ni siri kali ya serikali, hakuna la msingi lililorekebishwa hadi leo kati ya mambo yanayoleta kero katika muungano wetu. Uzoefu wetu katika muungano umekuwa ukijenga hoja iwapo ziada ya nguvu za umoja wetu zina ishara ya kutupeleka tuliko kukusudia au tunatimiza wajibu tu wa kuogelea katika bahari iliyochafuka. Smith anasema miaka miwili kabla ya uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere alisema kwamba tatizo kubwa la Tanganyika kwa miaka ijayo lingelikuwa ni Zanzibar. Mwalimu aliongeza, na hapa namnukuu, sifanyi mzaha, nina wasiwasi tatizo hilo litatuumiza vichwa. Kujitokeza waziwazi kwa matatizo aliyotabiri Mwalimu ndio zaidi kumeufanya muungano wetu ni maalum, kwani kwa kipindi chote cha uhai wa muasisi huyo wa muungano wetu umekuwa dhambi kuuhoji, kuutathmini na hata kuutolea fikira mpya juu ya namna ya kuimarisha na kufanya wenye maslahi kwa pande zilizoungana. Tukifuatilia namna uharaka wa muungano ulivyokuja na tukiangalia namna Zanzibar ilivyoburuzwa katika muungano, Masuala yanagonga vichwani mwa Watanzania wengi ni je, muungano ni wa nani na kwa ajili ya nani?